Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC limekashifu vikali huku likiwasuta wanaotetea hatua ya serikali kumsafirisha na kumrudisha kwao Harun Aydin, raia wa Uturuki anayekisiwa kuwa mwekezaji.
Je, Harun Aydin ni mwekezaji, ni gaidi au njambazi? Kwani wawekezaji huleta pesa kwa nchi ama wawekezaji huja kwenye nchi wakachukua pesa ambazo tayari zimezalishwa na hiyo nchi?
Mwenyekiti wa baraza hilo la KEMNAC Alhaj Sheikh Juma Ngao amesema aingie akilini kiwango cha fedha alichopewa Aydin kima cha shilingi bilioni 15 na benki moja nchini kama mkopo. Kwa upande mwingine akionekana kumsuta wakili Ahmed Nasir Abdullahi.
Alipopewa tu cheti mgeni huyu akaomba bilioni 15 kutoka banki ya Kenya, Equity Bank. Huyu investor, yani anakuja investor maskini. Kisha akachukua pesa hizo akaondoka nazo, na haijulikani pesa hizi aliziweka banka gani au alizipeleka wapi. You can't trace where the money was taken to. Sasa mwekezaji huja na senti zake nchini akainvest, ama huja maskini kama sisi akachukua pesa kwa benki za nchi mkopo na akapotea, alafu tuseme ni investor. Does it even make sense, Kenyans?
Naibu mwenyekiti wa KEMNAC Abubakar Amin Al-Balawi ametaja usalama wa amani ni muhimu, vitengo vya kuangaziwa macho vikiwa vile vya ujasusi, idara ya uhamiaji pamoja na kile cha usalama wa ndani, akitoa mfano wa mamluki waliofahamika maarufu kama Artur Brothers.
Wageni si wabaya, waishi humu, lakini kwa vitendo vyao na nyendo zao za maana. Tumekuja pata kina Artur Margaryan na Artur Sargsyan, sijui kama Sargsyan nani huyo.
Sargsyan.
Walikuja hapa wakafanya vituko vyao hapa. Serikali haikutuambia kwamba ilikuwa ni vipi ni vipi, lakini kwa ni mercenaries wale. Mwisho walikwenda zao. Vibali walipewa hapa hapa, wakafanya kufanya, wakashika njia wakaenda zao. Sasa ameingia bwana Harun Aydin na high profile people. Bwana Shema amezungumzia hapa procedure hivi sasa, wewe pesa zako mwenyewe kutakuzitoa katika benki ya Kenya, zako mwenyewe, wateswa na chako pesa zako, lakini mpaka uzitolee maelezo kuthibitisha kwamba wewe wataka kuzitumia, ueleze ndipo upawe. Milioni 1, huyu ampawa 15 billion. Ikiwa benki ya Kenya kama ilivyotajwa yaweza kutoa 15 billion, kwa nini sikopesha serikali? Sisi tuna shida pesa humu. Serikali kila wakati yakopesha tu. Sasa leo tukipigiwa hesabu hapa kila mtu adaiwa humu. Kwa nini pesa zikopeshwe mtu tu aje atoke kwa maskini aje atoke hapa tajiri amkia tajiri?
Aidha, Sheikh Amir Zani amekokoteza suala hilo kwa kusema serikali ilifanya hatua nzuri kumregesha Bwana Aydin kwao, akidokeza kwamba hawana tatizo na Muislamu asiye na nia mbaya.
Lazima achukuliwe sheria. Sasa tunashangaa ikiwa kuna Muislamu hatu yajitolea kwamba amrudishe mtu ambaye alikuwa anataka kutuathiri sisi. Ndugu zangu, hivi haiingii akilini. Na 15 bilioni ambazo zimepewa Mturuki, wakati mimi Mkenya mlala hoi, Wakenya walala hoi wanaahidiwa wapewe wheelbarrow. Hii angalieni wapi kwa wapi. Yaani mgeni apewe sio milioni, bilioni 15. Mgeni tena nkuja maskini omba omba. Yule mimi nina wasiwasi yule njambazi yule. Yule alikuwa anapanga ujambazi. Alafu Mkenya apewe kijiwili cha shilingi 800. Hii ni kuchezea watu akili ndugu zangu. Mimi nasema serikali iwe chonjo na iwe makini sana. Wanasiasa wasipewe ruhusa kutoka popote, hawa paka uchaguzi kuisha. Hawa mimi naona wanapanga mambo ambayo yatatuumiza sisi wa Kenya. Na Mheshimiwa Rais usilale, Bwana Matiang'i usilale, Mheshimiwa Matiang'i kaa chonjo, wazuieni hao. Hakuna hata kwenda na nini Zanzibar. Wasitoke hapa mpaka 22 uchaguzi uishe ndio wapewe ruhusa kutoka. Mnaona kazi wanayopanga? Hii kazi ya wanasiasa wanapanga machafuko kabisa katika nchi.
Na mimi nilisema huna roho ya kuvumilia wewe, hutakiweza kiatu hicho, unasema nakivaa. Naona wachukuliwe hatua kuanzia ile benki iliyotoa hizi pesa, mdhamini aliyemdhamini kuchukua hizi pesa, na pesa hizo Mheshimiwa Rais tunazihitaji nchi ziletwe nyumbani, na tujue kwa nini benki inaweza kutoa mdundo wa pesa kama huu wakati sisi haturuhusiwi kutoa hata milioni 1 kwa siku moja.
Wameyasema haya katika kikao na wanahabari ambapo Daktari Salim Kasim ndiye mwenyekiti wa makongamano ya KEMNAC.
My appeal to the Muslim community in this country, it is a sincere appeal that we should not fight a war which we are not part and parcel to. And somebody should not provoke the Muslim community to go on streets causing chaos because of deportation of somebody who is ambiguous and camouflaging.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.